E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula, kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya mama duniani. So Paula naye bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa mavideo tofauti tofauti ambayo pia nimetoka kuletea pamoja na picha akiwa na mtoto wake Amara. Paula akaja akaandika kwamba happy Mother's Day to all amazing moms out there. Being a mom is the greatest gift, especially because of my wonderful child. Nashukuru na kushukuru mwanangu kwa kunipa sababu ya kuitwa mama. Princess Amara. Thank you mama for everything. I love you so much. Akaweka emoji ya makopa hapa. Na Kajala Masanja akawa mtu wa kwanza kutia emoji ya makopa. Huyu akaja akasema heri ya siku ya mama duniani. Mungu awakumbushe na wale wanaotamani Mungu awakumbuke na wale wanaotamani kuitwa mama, mwaka huu usiwapite. Anasema huyu akaja akasema mwanangu, kama umezaa na mwanamke na mkatengana kisha mkakubaliana kulea mtoto au watoto, hakuna ubaya. Wakati unatuma pesa kwa ajili ya watoto wako, basi tia busara kumkumbuka pia mama yake pia kwa chochote kitu. Amini kuna muda anashindwa kufanya mambo yake kwa ajili ya damu yako. Mapenzi yanaweza kuisha, ila tuthamini mwili wake, tuthamini utayari wake kubeba mimba yako, uthubutu wake kuingia leba, kupigania uhai na kifo. Tukubali hakuna pesa inazidi alichofanya mama wa watoto wako. Anasema tuwathamini, sio kila mwanamke anaweza. Huyu akaja akasema da, nimejisikia kulia, umeongea pointi jamani. Anasema nashukuru kwa kuwakumbusha hawa viumbe. Huyu akaja akasema kwamba kwa ninachopitia sasa basi kimenifanya nitoe machozi baada ya kusoma hii comment yako. E Mungu, utendaye yaliyoshindikana, tenda sasa kwangu. Nilee hichi kiumbe, nisiadhirike mimi. Huyu akaja akasema kwamba tusamehe Paula, mbona birthday ya Amara ilitutosha, tusamehe sisi tumekosa. Huyu akaja akasema yani mtoto wako unavyoenjoy naye mpaka raha, unatumotivate sana pia sisi watu wengine kuzaa.